Mpaka wa leo hatujaweza kuona haki.
Naam, tutazidi kufuatilia taarifa hiyo. Tunawaombea pole wote ambao wamefikwa na msiba. Upasuaji wa maiti ya miili ya wanaume wanne walioripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi mtaa wa Buruburu hapa Nairobi inaonyesha kuwa walifariki kutokana na majeraha ya risasi. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ode Francis, familia za wanaume hao sasa zinalilia haki.
Hifadhi ya maiti ya City ilikuwa yenye shughuli nyingi, huku mwanapatholojia wa serikali Peter Ndegwa akifanyia uchunguzi wa maiti kwa miili ya wanaume wane waliouawa kwa kupigwa risasi mtaa wa Buruburu hapa Nairobi. Peter Ndegwa alifanya uchunguzi wa miili hiyo japo hakuzungumza na waandishi wa habari, lakini ripoti yake ilifichua kuwa waathiriwa walikuwa na majeraha mengi ya risasi viungo mbalimbali vya miili yao. Ripoti hiyo ilionyesha kuwa Brian Mwangi Kariuki mwenye umri wa miaka 24 alikuwa na majeraha 10 ya risasi, japo familia imetofautiana na idadi ya risasi walizomiminiwa wana wao.
Brian ndiye amepatikana na 12 bullets, Julius akapatikana na 6 bullets, na tumepata hata kuna zingine zilikuwa zimekatalia kwa mguu ya left.
Benson Mwangi Kinywa mwenye miaka 22 alikuwa na majeraha ya risasi 5. Julius Mwakia Mwangi mwenye miaka 25 alikuwa na majeraha ya risasi 6 na mwili wa 4 ambao bado haujatambuliwa ulikuwa unasubiri kufanyiwa upasuaji na uchunguzi.
Watoto waliuliwa, watoto wetu. Kuna huyu Brian na Julius ni cousins. Sasa tulikuwa tumekuja juu alikuwa anafanyiwa postmortem siku ya leo na wamefanyiwa.
Familia za Brian Mwangi na Julius Mwakia zimepinga simulizi kwamba wana wao walikuwa wanachama wa genge maarufu la uhalifu ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi na wafanyabiashara katika eneo hilo. Wane hao walipatikana wamefariki wakiwa na majeraha ya risasi katika duka moja mtaa wa Buruburu Phase 5 Extension Jumapili asubuhi yapata kilomita 1 magharibi mwa kituo cha polisi cha Buruburu. Watatu kati yao walikuwa nje ya gari aina ya Suzuki Swift nambari ya usajili KDJ 873H na mmoja alikuwa ndani. Mmoja wa waathiriwa alikuwa na kitambulisho cha kitaifa chenye jina Brian Mwangi Kariuki. Visu viwili pia vilipatikana katika eneo la tukio, moja kutoka kwa mmoja wa waathiriwa na nyingine kutoka kiti cha nyuma cha gari.
Imepatikana kuna ingine ilikuwa imekatalia kwa mguu. Sasa tunaomba wale watu ambao wanafuataga hii maneno watusaidie kuchunguza uchunguzi ni nini kilifanyika.
Naam, huku familia na marafiki wakifika hapa kuweza kupata matokeo ya uchunguzi wa vijana waliopigwa risasi kule Buruburu, maswali yanazidi kuibuka. Ni nani aliweza kutekeleza mkasa huo na ilikuwa vipi? Vijana walikuwa wezi au la? Mwisho wa kwisha, uchunguzi unaendelea. Nikiripotia KTN katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City hapa Nairobi.
Hali ya kawaida imeonekana kurejea jijini Nairobi ambapo